Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Habari za asubuhi bwana.
Nzuri nzuri bwana. Kwema.
Jina ni nani?
Mimi bwana naitwa Abdu Bonge lakini sio wa Tip Top.
Shabiki wa Simba bila shaka.
Shabiki wa Simba bila shaka, wa kulia kabisa.
Jana mechi uliangalia nyumbani au ulikuwa uwanjani?
Nimeitazama Kisuma. Kisuma ba.
Sasa.
Ndo nilivyoitazama.
Wewe utakuwa umeutazama vizuri sana mpira kwa sababu kwenye runinga kila matukio ya marudio yanaonekana hivyo. Mechi ulionaje kwanza?
Mechi ilikuwa nzuri, japo ni fainali ya kombe dogo, lakini ilikuwa nzuri. Imedeserve kuwa fainali ya kombe dogo kwa sababu huku ni sehemu ya watu walioshindwa, ni kombe la vibonde. Iwe sehemu Alja kibonde, Yanga kibonde, lolote linatokea. Vibonde usiwape dhamana bwana. Vibonde watupu hao.
Kwa kusema lolote inatokea, inawezekana Yanga pia akashinda mechi inayofuata.
Si vibonde watupu, pipa na mfuniko shekhe. Pipa na mfuniko hiyo. Usiwape dhamana kabisa.
Sasa. Jana mashabiki wa Yanga wanalalamika kwamba mpira ambao Yanga anacheza haujachezwa kwa sababu ya uwanja umeonekana sio bora kwao.
Kwani Mwarabu alicheza uwanja mkavu?
Mwarabu magoli yake si papatu papatu yametokea.
Papatu papatu watu wanapiga pasi hadi kwenye boksi kufunga hawataki. Wamenikumbusha mpira wangu nilokuwa nacheza shule wale. Nimelia jana mimi. Nimekumbuka mbali. Papatu papatu shekhe vinapigwa mpaka kwenye boksi lako.
Goli la kwanza lieleweki.
Papatu papatu ya namna gani? Goli linatafutwa unaliona. Hatuangaliagi ball position kwenye mabingwa bwana. Hii michuano watu wanaangalia ushindi. 2-1, Kafu wanahesabu tatu na sisi tunahesabu tatu zile.
Sawa sawa. Sawa.
Au hesabu zako zipoje mwandishi? Ngapi zile?
Mimi nataka nikusikie wewe tu.
Tatu zile. Sio mbili. Yaani weka akilini. Mpira unaanza Algeria, USM wanaongoza tatu.
Okay. 3-1 na maana.
3-1 hiyo. Kwa hiyo weka akilini. 3-1.
Okay. Kwa mechi wewe ulivyoiona jana, kikosi cha Mwalimu Nabi, unadhani kina makosa yoyote japokuwa wengi walikuwa wakitia lawama kwa Stephane Aziz Ki?
Kiufundi kocha jana alikosea, Nabi. Alikosea kwa mechi ya nyumbani, lakini alikuwa na mipango kama ya kuzuia. Na mechi ya nyumbani wanatakiwa ushambulie. Waarabu walikuwa wanapata nafasi ya kushambulia kwa sababu wao walikuwa hawana mashambulizi makali. Mtu kama Joyce Lomalisa, mtu kama Shabani Juma, mimi binafsi naona mechi ilikuwa inawahusu jana. Lakini yeye hakuanzisha, kaanzisha watu wa kukaba sana kuliko kushambulia, na ndio maana Waarabu walikuwa wanakuja sana. Mechi inaanza tu, kuna makosa mawili takriban matatu ambayo Mwarabu alikuwa anatakiwa apate magoli ya mapema, ila Mungu alikuwa upande wao, maana utopolo nao watu. Mungu alikuwa upande wao. Jamaa walikuwa wanatakiwa mapema tu wamalize mechi ile. Naam, ipo namna hiyo. Kiufundi alikosea mwalimu Nabi.
Sawa sawa. Umeona labda pengo la Khalid Aucho?
Marehemu akifa bwana akosi sababu. Marehemu atafuta hata ajikwae tu ili mradi ionekane kajikwaa kafa. Awe Aucho awe nani, ilikuwa siku ya kufa tu. Huo ndo utaratibu wa kufa. Siku ya kufa hata awe nani. Madaktari wanakuzunguka, mabingwa kabisa, lakini unakwenda na maji.
Sawa sawa. Tusaidie wewe ambao umetazama kwenye runinga, maana watu walikuwa wanabishana jana uwanjani. Goli la pili offside.
Sasa hayo ni majukumu ya waamuzi. Waamuzi binadamu, wale wanaokaa kwenye VAR binadamu. Na nitashangaa sana kwenye michuano hii mtu akiwa anaonewa nyumbani. Mara nyingi watu wanaonewa ugenini, sio nyumbani. Kwa hiyo mimi nitashangaa sana. Na jana unajua chura ili azae lazima maji yapatikane mengi sana. Na mvua ilipatikana na vyura wamezaana. Sasa tatizo lako liko wapi bwana mwandishi?
Sawa sawa.
Au wewe unadhani chura anazaa nchi kavu?
Wameongezwa jana dakika 10. Haijawahi tokea Benjamin Mkapa.
10 dakika 100 jana zimechezwa.
Lakini haikumsaidia. Kama unakumbuka wimbo wa Solotheng, waumini wamemswalia na bado mikononi akawafia. Yaani hiyo ndo unaona bwana, pamoja na kuswaliwa na waumini wa dini zote, lakini kitu kingine nataka niwakumbushe Yanga, Watanzania tunataka kombe hapa. Wanazungumza mambo ya kiatu, Mayele kiatu si tushaletewa hapa. Si tunataka kombe. Kwa hiyo wapambane hata kwa kuliiba, wapambane. Hata kama wataweza kuliiba, waliiba waje nalo. Si tunalitaka hapa. Lining'inie kwenye helikopta, lije Msimbazi, wachezaji wetu hawalijui. Na wao walishangae wakina Kibu Dennis nani, waitwe mmoja mmoja. Mkandaji Kibudi naye alione lile kombe. Au sio bwana? Wapambane. Wakilikosa uwanjani waliibe kama walivyowaibia laptop zao Rivers. Basi waliibe na lile kombe. Kwa sababu wao kwenye wizi wapo vizuri. Kwenye wizi wapo vizuri. Kwa hiyo wapambane, waliibe waje nalo. Si tunalitaka hapa.
Sawa sawa.
Watanzania wote tunalitaka. Nikikwambia hatulitaki itakuwa uongo. Maana halijawahi kuja. Kwa hiyo tunalitaka. Hata kwa kuliiba. Wale waloiba zile laptop wasafiri nao. Ndege imetoka bure. Na kuna kauli nimezisikia sijui kama za uhakika, mama kagoma kutoa ndege, kasema atawapa ungo. Waende na ungo, wauni hao.
Sasa
Mama kagoma.
okay.
Wakitaka waende na ungo, mama haiwezekani kulitia taifa hasara.
Haiwezekani kabisa.
Kulitia taifa hasara na matokeo ya aibu kama yale. Na ukimuona mtu anabishana, dalili ya mtu mwenye akili timamu huwa anaona aibu. Sisi Simba tulifungwa na Raja goli 3, hatukubishana na mtu wa Yanga, tulikubali. Ukiona mtu wa Yanga anabishana, ujue akili yake sio nzuri. Ni lazima akubali tu. Kama wamepigwa wamepigwa basi.
Sawa. Unawaambiaje sasa mashabiki wa Yanga hapo neno la mwisho kama hamasa kwao?
Neno la mwisho wameloa. Neno la mwisho wameloa. Na Algeria wale mabwana wana uhitaji mkubwa kuliko Yanga. Maana kwenye ligi yao huko hawapo katika nafasi nzuri. Ili msimu ujao wacheze michuano hii, japo hii midogo, basi wanatakiwa wachukue ubingwa. Wasipochukua ubingwa msimu ujao, hata hii michuano ya Luza hawachezi. Kwa hiyo wawe makini kule Algeria. Walikulaga dungu 4 kule 2001 kama sikosei. Walikula dungu 4 kule 4G. Sasa wawe makini bwana kule Algeria. Na sisi sasa hivi tumejipanga kutembea na helmet, maana wakorofia. Wanaweza wakakupiga. Kwa hiyo sisi tumejipanga kutembea na helmet sasa hivi. Wawe makini sana.
Asante sana bwana kwa maoni yako.
Asante.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.